Mimi ni msanii ambaye
Magazeti ya serikali TSN ni magazeti ambayo yanatengeneza magazeti mazuri sana ya Kiingereza kama Daily News, alafu
ni mfanyabiashara. Ni msanii lakini ni mfanyabiashara. Kwa hiyo
kuna ile gazeti pendwa sana sijui
hapa kuna BASATA kwa wasanii mbalimbali na wote tumekuja kuonyesha.
na kila mmoja anaweza kufika Sabasaba.
Unajua Sabasaba, mi siku zote nasema ni sehemu ambayo sio kupata tu pesa, bali ni kupata wateja na kuwajulisha watu unafanya nini.
Ni vizuri sana afike eneo hili ili aweze kujipatia uloji duniani. Sisi leo hii tumekuja hapa kuwakilisha magazeti ya serikali kwamba ni magazeti ambayo hata siku moja hujasikia amemwandika mtu vibaya.
Unaweza ukaja ukashinda hapa hata usifanye biashara ya maana kama ungekaa dukani kwako, lakini kumbuka unatengeneza wateja, unatengeneza wateja
Sio umeona gazeti unamwandika mtu pua kama ngozi ya ngoti, hakuna hata siku moja. Umeandikwa na gazeti utafikiri chesti kama mpododo. How are you my friend? Haya magazeti ya serikali yako vizuri, na ndio maana leo hii tumekutana hapa rasmi.
wapya, umeelewa? Kwa hiyo mimi niko hapa nafikiri kwa ajili pia ya kutengeneza wateja wapya.
Majarida mbalimbali yanapatikana, vipeperushi vinapatikana na magazeti hayo unayoyaona.
Watu wananifahamu kama msanii,
Kwa hiyo ni magazeti ambayo yana muda mwingi na magazeti mazuri, na leo hii tumesema kwamba tumewaita Watanzania tuonekane hapa maeneo haya katika maonyesho 49 Sabasaba ili kujua kwanza makampuni yetu yanatengeneza magazeti ya serikali ili wengine waweze kujifunza kwao.
producer sometimes, lakini nataka pia wanifahamu kama mimi nafanya nursing ya cosmetics ambayo ninaweza kumhudumia mtu kubadilisha ngozi yake kama ni mbaya, kama ngozi yake iko ina sensitive skin, na nikambadilisha kabisa na akawa sawa, akatoka vipele, akatoka michirizi, yani totally, yani akawa yuko normal, hata kama alishazunguka sehemu zote bila kupata matibabu, basi kwangu kuna products ambazo ni dawa kwa ajili ya kumtibu mtu, yeah.
Sio unaandika gazeti tu taarifa tofauti tofauti, wala uangalie hakuna mazingira yoyote. Kwa nini namna hii inakuwaje? Wanasema heshima ya mwanya kutema mate kwa urahisi. Ukiwa na mwanya upate tabu ya kutema mate, sio mpaka ufanye po. Ukiwa na mwanya ukifanya fa mate na utafikiri chupingi. Heshima ya kuvaa pensi kimini kipedo, lazima uangalie mazingira ya mguu wako. Sio unavaa pensi bahati mbaya una vinyoya vyembamba, una vinyoya na mguu mwembamba utafikiri bakteria.
Kuna kitu awali ulikuwa unafanya mambo ya fashion, mambo ya mavazi. Sasa hivi hatukuoni huko, kwa nini?
Hii inakuwaje? Tuko hapa tunapata la duniani, na huu tuseme ni amani, tunatembea kwa utaratibu, na ukifanya mambo mabaya zaidi tunakuandika, lakini tunakuandika kiserikali serikali.
Nafanya bado, nina wateja wangu ambao wananiamini sana, kwa hiyo ninafanya very special special order kwa wateja tofauti tofauti.
Unajua tena magazeti yetu tunakwenda la duniani.
Wengi ni Wakongo ambao wanakaa German, Australia, UK, Marekani, kote huko.
Kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu zangu, msogee maeneo haya tupate ujumbe namna hiyo, na vile vile tunaendelea. Tuko wasanii wengi sana hapa siku ya leo, lakini nawaambia kabisa kwamba tuko pamoja, tunaendelea vizuri, hakuna shida.
Na wateja wangu ambao Nairobi na hapa Tanzania, japokuwa ni wachache. Wengi wa Tanzania nilipohama kwenye soko na wao wakahama na mimi, lakini kuna wale wengine ambao wanataka tu
Maana wanasema maisha ndani ya nyumba sawa na mguu ndani ya kiatu. Usije kumuona mtu kavaa vipoengo, kumbe ndani vidole vina ukoma.
kudili na mimi kwenye fashion. Kwa hiyo nafanya baadhi ya vitu, yeah.
Tunapamoja la duniani namna hiyo katika la duniani.
Lakini sio kama zamani.
Magazeti yetu ya serikali ndiyo magazeti pendwa sana, yanaandika vizuri.
Sio kama zamani. Yeah, unajua mshika mawili moja umponyoka, lazima ubase na kitu kimoja, ujue unataka nini.
Kuna gazeti kama naomba ndugu yangu njoo, kiongozi wangu yuko wapi?
Kwa hiyo nimejua nataka nini na ndio nafanya
Ya.
Njoo nimwalike.
Ngoja tumuite
Njoo nimwalike.
Kwa hiyo sasa hivi umejikita zaidi katika mambo
atuambie kwanza
Atupe
ya
TSN ni nini?
TSN.
cosmetics, yeah.
TSN ni nini?
wewe ni msanii ambaye una
TSN
Ni
familia.
ni nini?
nini my friend?
Ni vipi unaweza kumaintain mambo ya familia, biashara, kila kitu katika
Karibu sana mzee wa kazi. Yeah.
Jamani, ndio kumekucha,
Na maintain kwa
Kumekucha.
burudani juu ya burudani.
sababu kama sasa hivi
Ndiyo mani yake.
Sasa ndugu zangu, kama mnavyosikia TSN, TSN kirefu chake ni Tanzania Standard Newspaper,
nilikuwa najijua nakuja Sabasaba, nimewapeleka wanangu apartment 4 days.
Ndio mani yake.
au kwa Kiswahili kampuni ya magazeti ya serikali.
Najua kwamba nikitoka Sabasaba na wao watakuwa wanarudi shuleni. Kwa hiyo nime have time na watoto wangu 4 days, wameenjoy, wameridhika.
Ukisikia kampuni ya magazeti ya serikali ndio TSN. Na vizuri zaidi, mngependa kujua TSN ina vitu gani? TSN tuna magazeti matatu makubwa.
Hata nilipoaga nakuja huku Sabasaba, maana huku Sabasaba mi
Ndio.
Kuna gazeti la Daily News,
sirudi nyumbani, nalala gesti.
Ndio la Kiingereza.
kuna gazeti la Habari Leo
Kwa hiyo sirudi kuwaona, nakaa kama siku 3, siku ya 4
Habari Leo ndio. La Kiswahili.
na kuna gazeti la gwiji
naenda tena kuwaona na kurudi. Sababu kutoka kwangu mpaka
Gwiji la habari.
na gazeti la Spoti Leo.
Sabasaba unaweza ukamaliza siku nzima, yani
Ndio mani yake.
Hilo ni la michezo.
unakuwa ni barabarani tu. Kwa hiyo nilijiamulia kabisa kwamba nitakuwa nalala huku.
Lenye kidumbwendumbwe. Ndio.
Kwa hiyo nakuja na kuondoka sometimes, kusalimia
Sasa kupata huduma mbalimbali za TSN, licha ya
Ndio.
watoto, kuleta baadhi ya vitu labda kama vinahitajika store, nafuata naona watoto kidogo narudi.
kusoma magazeti, TSN kama TSN tuna banda letu pale, tunatoa huduma mbalimbali.
Kwa hiyo naweza
Ndio.
Kuna wale watu wanataka kutangaza, huduma ya matangazo, umepotelewa cheti chako cha sekondari, umepotelewa nyaraka yako yoyote, tunakutangazia kwenye gazeti letu.
kumaintain kwa sababu mi nimelelewa hivyo. Mamangu mimi ni mpambanaji sana na bahati nzuri ni role model wangu. Kwa hiyo vingi nilikuwa naviona kwake ambavyo nimevifanya mpaka leo.
Ni kweli.
Licha ya hivyo, unatangaza biashara yako yoyote ile, unataka jamii ijue, ifikie watu wengi zaidi nchi nzima, tunatoa matangazo yetu hayo.
Kwa nini labda katika maonyesho ya Sabasaba umeamua kuja mwenyewe? Maana kuna wengine labda mtu analeta watu, mtu ambaye anamwamini kwenye mambo ya cosmetics vilivyo, anaweza kuelezea kwa nini umeamua kuja mwenyewe hasa.
Vile vile una biashara yako unataka ijulikane, una shughuli yako yoyote ile ya kiuandishi, tuna waandishi wabobezi wa kiwango cha juu wako pale.
Mi nadhani biashara ni ya kwako wewe mwenyewe. Hakuna kitu kizuri cha kusema kwamba unatuma. Wanasema ukishakuwa sijui bosi,
Vile vile watu wanatangaza mashamba, unatangaza tangazo la mirathi, kila kitu tunakifanya.
umesha stendi kwenye biashara, sijui product imekuwa kubwa, unaweza ukaacha tu.
Na sasa hivi jamani, dunia inaenda kidijiti, sio lazima usome gazeti hadi kopi karatasi.
Hapana, mimi na watu imara sana kwenye ofisi yangu.
Kuna huduma ya e-paper, Unalipata gazeti kwenye mtandao kupitia simu yako ya mkononi, kupitia kompyuta yako, kupitia tableti yako, kupitia kitu chochote kile kinachokuwezesha kupata mtandao, tunakuunganishia huduma hiyo.
Lakini trust me, wateja wanahitaji kukuona wewe. Kwa hiyo ninapopata time, kama sijabanwa kwenye sanaa, ni lazima niwepo. Yaani lazima niwepo mimi mwenyewe. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya wateja wangu.
Na kwa bahati nzuri kabisa jamani, kwa sababu tuko kwenye maonesho hayo, tunatoa huduma hiyo bure trial leo.
Siwezi kuleta ubosi mbele ya wateja wangu, maana wao ndio wananiweka mimi mjini. Nitakuwa bosi sometimes kama nina kazi nyingine au nimebanwa na
Ndiyo maana yake.
Utafika pale,
watoto au mtoto anaumwa, lakini kama nipo
Ndiyo.
utapewa huduma yako, utaenjoy huduma nzuri za
tu lazima niwepo mimi mwenyewe. Kwa hiyo
Kabisa.
kiserikali.
siku ambayo hawanioni hapa wajue na kazi ambayo ni muhimu kuliko hapa.
Sasa wakati babu anaweka sawa hapa, tarudi tena kuwaeleza zaidi.
Kuna kipindi tuliona mitandaoni
Twende kazi, mzee wa kazi.
Asante sana jamani.
ukaandika kwamba
Makofi kwake namna hiyo.
Baba ukaposti rais kwamba mambo ya familia kwenda mitandaoni.
Mzee wa gwiji la balo. Usifanye mchezo. Yeah.
Bambo bana, Bambo.
Yaani vizuri inapobidi, lakini sio vizuri kama hakuna sababu.
Huyu jamaa anaondoka hapa amesahau kutuambia TSN wako wapi. Unajua kaongea, lakini pia hajatupatia historia ya TSN. Bambo, kama ulivyosema, hawa ni magwiji wa habari, walianza muda mrefu.
Mtu mzima dawa. Kwa hiyo mtu mzima anapofanya kitu
Mmeanza lini? Mnapatikana wapi sasa hivi? Mmechangiaje katika maendeleo ya tasnia ya habari nchini Tanzania?
simjudge, uliza kwa nini kafanya.
Hebu tufahamishe.
Kwa hiyo inawezekana ikawa mitandaoni ni sehemu ya mtu kupata suluhisho,
Jamani, hakuna shido, kanipoteza babu,
Sijasema hivyo.
Yaani kweli hakuna shida.
hakuna shido leo.
Mpaka mtu mzima anaenda mtandaoni, basi kuna kitu kimemfanya aende
Nimemchanginyo.
Jamani, kampuni ya TSN ndio kampuni gwiji ya muda mrefu sana.
mtandaoni. Lakini huwezi tu kwenda mtandaoni kama hakuna kitu kilichokufanya kuwa mtandaoni, kwenda mtandaoni.
Kampuni yetu ilianzishwa tangu mwaka 1930 na ndio kampuni kwanza ya kuanzishwa katika nchi hii.
Alafu mimi ni mtu wa mitandao, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana sometimes hata nikitukanwa nashindwa kucomplain kwa sababu tayari
Tuna ofisi zetu katika mikoa ifuatayo. Tukianza kwa upande wa Dar es Salaam, tuna ofisi upande wa nani Posta pale mtaa Samora, pale ndio kitengo cha biashara.
nimeshajiuza kwao. Kwa hiyo kama nimejiuza kwao, wanahitaji kunijua na kujua zaidi kuliko kujua kupitia mtu.
Vile vile hapo Tazara pale kuna stendi ya Mbagala, pale ndio makao yetu makuu. Lakini
Kwa
haileti shida
tunapita mkoani,
hiyo
labda kwa familia au mume wako kusema kwamba kwa nini umepeleka hivi ili hali tulitakiwa labda kusoma,
tupo Dodoma, tupo Arusha, tupo Mwanza, tupo Mbeya, tupo Kilimanjaro, tupo Morogoro na tupo makao makuu ya nchi Dodoma pale.
hapana, wananijua mtoto wao sio taira. Mimi ni mtu na akili nyingi sana, nimejaliwa kwenye hilo.
Ndio, ndio.
Na akili,
Huduma zote utazipata pale. Sasa niwaambie wale watu ambao wana habari, mtu anataka kuandikiwa makala yake, mtu anataka kuchapisha taarifa yake, Ndio.
najua nini nafanya. Kwa hiyo mpaka nafanya wanajua kwamba binti yetu sio mjinga. Kwa hiyo waga wananiachiaga tu mimi mwenyewe.
Na mtu ana event yoyote anataka watu
lakini
Though naheshimu familia yangu, naheshimu wazazi wangu, naheshimu watu wote
wa organize ile event, TSN ndio wabobezi wa hiyo kazi.
Ndio maana yake. Makofi kwao namna hiyo TSN.
walionizidi na ambao nimewazidi. Kwa hiyo kila
Yaani hapo hakuna shida.
Hakuna shida, hakuna shida.
ninachokifanya mimi namaanisha.
Mambo yote yanapatikana TSN.
Sijawahi kufanya kwa kukurupuka, sijawahi kufanya kwa short temper, sijawahi kufanya kwa kushindikizwa.
Karibuni sana, karibuni banda letu, tuwape huduma mbalimbali. Tunashukuru sana kwa hadhira hii hapa mbele, tunapenda sana kujongea kwenye magazeti ya serikali.
Yaani ni mi, yani mimi.
ilileta solution, labda
Tuwakumbushie tena yale magazeti yetu matatu.
Yeah?
Yale magazeti yetu matatu ni Habari Leo,
ilileta solution kwa kile ambacho uliposti, comment za watu namna fulani
Ndio, ndio, gwiji la balo,
Mi sijali comments, sijawahi kujali comments.
Habari Tanzania Daily News
ile news la Kiingereza,
hazikuumizi, maana kuna wengine unakuta
na Sport Leo la michezo.
Sijawahi kuumia, nitaumia kwenye msiba tu.
la michezo.
Asanteni sana,
Mtu
Asante sana.
asanteni sana.
akipotea na nampenda
Twende kazi baba.
Asante sana.
nitaumia.
Hakuna shida, hakuna shida.
Niumie kwa comment?
Kuu
Yeah.
Si ningesha kufa sasa.
vitabu mahitaji ya
DJ, twende kazini. DJ, twende
Siwezi
huduma au
kazini.
kuumia.
kuchapisha kwa waandishi kuchapa vitabu katika ubora wa hali ya juu
Haiwezi kuja kutokea.
tunaona sasa hivi wasanii wengi wanaingia kwenye siasa, wanachukua fomu.
au vipeperushi, vijarida, kalenda, shajara na machapisho mengine mengi kwa ajili ya
Kwa nini wewe hatujakuona?
Mi sio mwanasiasa, mi ni mama na mi ni mfanyabiashara.
taasisi au kampuni yako. Kampuni ya magazeti ya serikali TSN kupitia kitengo chake cha Commercial Printing Press wamekuja na mtambo mpya wa kisasa maalum kwa machapisho yote katika ubora wa kimataifa.
Nitasapoti mwanasiasa anayefanya vizuri. Nitaheshimu kiongozi ambaye anasikiliza wananchi, ndo nitamsapoti, lakini sio mwanasiasa, siwezi siasa.
Lete kazi yako ukamilishiwe kwa wakati bila longolongo, kwani mitambo yetu ni ya kisasa na yenye kasi ya kuzingatia ubora. Unasubiri nini? Njoo tukuhudumie. Wasiliana nasi kwa namba 0754492310 au 0715304391.
Mimi sio kiongozi, kwa sababu mimi niko straight sana, yaani sina kona kona.
Barua pepe ni info@tsn.go.tz.
Kwa hiyo nafikiri nikiwa kiongozi nitafungwa.
TSN Commercial Printing Press, tunajali muda wako.
Naweza mtu akafanya vitu vya ajabu nikambutua nikaenda polisi, sasa ya nini?
DJ, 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 shikilia hapo kabla sijaacha Bambo afanye mambo
Kwa hiyo nafikiri hivyo sio vitu vyangu na siwezi kufanya.
Lakini kwa wasanii
yake.
Ndio maana yake.
wengi kuingia kwenye siasa wanahisi ndio.
Bana bana bana, Bambo bana, mimi sikujua kama una mambo mazuri kiasi hichi.
Labda ni kitu ambacho wana dream.
I say Bambo ana surprise hapa, lakini nizidi kuwakaribisha wadau wote mnaosikia sauti hii kujongea katika kijiji cha Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo.
Kila mtu anaishi kwenye dreams zake. Mi siwezi kujudge kwa sababu sipendi mtu anijudge, na kila mtu anafanya kitu chake. Jua tu kwamba aje kurupuka.
Tuko na Bambo katika siku muhimu kabisa kwa ajili ya Tanzania Standard Newspaper TSN.
Hakunaga tu mtu taira, yani amenyanyuka tu anakurupuka anaenda kufanya kitu.
Kwako Bambo.
Hapana, hamna hicho kitu.
Na sasa tumeona bidhaa zako ni nzuri, mimi pia nimezipenda.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anakuja hapa pap, amekuja ameona kwenye maonyesho, anakupata wapi sehemu nyingine tofauti na hapa?
Tuko Sinza madukani, namba yetu ni 0759888288. Tunapatikana pale na bidhaa zetu ni bei rahisi sana, vinaanzia 5,000 kupanda juu.
Kwenye mitandao ya kijamii labda?
Ni Wolper Stylish.
Yeah, na zote akaunti zangu ziko verified. Kwa hiyo wasidanganyike na akaunti yoyote ambayo haiko verified.
Natamani kumwambia nini mtu ambaye yuko nyumbani anakutazama, anaona Wolper amefanya kitu fulani na yeye anataka kufika sehemu afanye nini, ama unamshauri nini?
Anamshauri tu awe na subra, hekima, asikilize ushauri, asikurupuke, lakini pia uvumilivu ndo kila kitu. Maana mimi sijaamka tu nikawa Wolper, sijaamka tu nikaweza kumiliki brand yangu. Nimepita process, nimepita hatua kwa hatua mpaka nimefika hapa nilipofika. Kwa hiyo wote na washauri asikate tamaa kwa chochote kile anachotaka kukifanya, asikate tamaa. Yeye afanye tu, ipo siku atafika pale anapotakiwa kufika.
Asante sana.
Thank you so much.